Mume wangu, vipi pekupeku?
Nimekaa kwa mke wangu.
Umekabwa? Je, gari lipo?
Gari si niliacha kwa nani, kwa fundi nilipotoka kazini kule, nikapita kwa fundi Doto pale nikaiacha gari service pale. Ndio nikasema nije na mguu mpaka nyumbani hapa. Ndio nimefika mtaa pili hapo nimekabwa na vijana.
Pole mume wangu. Hawajakuumiza?
Mimi sijaumia. Sijaumia kabisa.
Na ada ya mtoto imekwaje?
Ada mtoto amechukua.
Jamani.
Wamechukua ada.
Mume wangu, siku nyingine ukiona giza limeingia, bora utafute usafiri wowote uje nao.
Basi sawa mke wangu. Nitafanya hivyo siku nyingine.
Sawa.
Tagawana hiyo. Naweza mkaenda. Muki.
Hivi si kapteni atuchukuliaje mwanangu? Eh? Yaani kapteni sisi atuchukuliaje? Kwamba madili tunafanya sisi, au sio bwana? Eh? Tunafanya mazingira magumu kinyama rafiki yangu, ni nusu kufa rafiki yangu. Au sio bwana? Tunapiga madili tunapeleka mzigo. Yaani sio kutuga shilingi 10,000 kapteni mwanangu. Afu bro na wewe umechukulia poa, ni wewe umechukulia poa, umechukulia kawaida mwanangu. Ila nasemaje? Hiyo atakuja kufurahi. Yaani round inayofuata round ya pili, hiyo itakuja kufurahi. Ushanisoma, tunapiga mzigo, tunachukua cha kwetu mapema. Sijui umeelewa? Yaani tunachukua cha kwetu mapema kabisa yani. Afu hiyo round nyingine itafuata, atajua yani shebele shebele, yani hivi tu mwanangu. Kwa sababu haiwezekani sisi tunapiga madili afu sisi nusu kufa rafiki yangu inakuaje? Sio kutuga shilingi 10,000 yule anakuwa anachukuliaje? Sisi tunachukulia si machizi au sio? Hii kitu kimeniuma kinyama mwanangu. Alafu ni ushamba tunaofanya. Bora tunge tunazuia wenyewe mambo yale. Yaani imeniuma kinyama, nimeniuma sana ni.
Sikuamini macho kwa kile nilichokiona vini wewe. Moyo mapigo mbona nagonga yenyewe, kipi ambacho kilichonishawishi niwe nawe? Kwenye shamba la bibi eti nimepanda mawe. Chununi, mae chununi, usome ufumba macho chununi, mae chununi, ona mbele sioni michununi, mae chununi, usome ufumba macho chununi, mae chununi, ona mbele
Na ujumbe wako?
Ujumbe gani? Na ni nani alokuagiza?
Musti ndo alioniagiza. Anasema kuwa anahitaji muonane.
Tena ishia hapo hapo. Sikia nikwambie wewe. Kamwambie wewe mjinga mwenzio akome kunifuatilia kwenye maisha yangu. Na wewe kama ndio chawa yake, sijui pikipiki posta yake sitaki, ukome ukomae, sijui umenielewa? Mpumbavu mkubwa wewe.
Nagonga yenyewe, kipi ambacho kilichonishawishi niwe nawe kwenye shamba la bibi eti nimepanda mawe chununi, mai chununi, usome ufumba macho chununi, mai chununi, ona mbele sioni michununi, mai chununi, usome ufumba macho chununi, mai chununi, ona mbele sioni michununi, mai chununi.
Wao mwanangu. Maraba, vipi shoga yangu? Naona kama umechoka, unajisikia vibaya? Mbona kama unaumwa?
Hata si umechoka.
Sawa, kapumzike. Ukimaliza kupumzika, uende sokoni kamchukue babako ndizi, sawa?
Kianza nimepata sehemu sokoni hapo kwenye nimechoka na nanyama kibao.
Kwa hiyo mimi sichoki, punda yenu. Kwa hiyo mimi ndo punda yenu. Hilo ndo agizo.
Hata kama kema mwenye.
Chununu. Chununu. We haya. Subiri babako aje. Si unamjua?
Vipi tena kulikoni? Sumeaga unaenda shule? Hujafika? Umeodia njiani? Shida nini?
Mama, najisikia vibaya.
Mama, mimi najisikia vibaya. We mtoto muongo. We mtoto unaonekana hutaki shule wewe.
Mama, napenda shule mbona?
Kwa hiyo unaumwa. Haya, pita ndani, nenda kavue uniform, kalale. Nikuone unatoka unaenda kuzurazura nje. Utanitambua. Haya, pita.
Ila mama,
Umeanza Yuram eh?
nataka nikuulize swali moja.
Uliza unasemaje?
Anko Muki yupo wapi?
Yuram, nenda kalale ndani.
Nipeleke kwa Anko Muki mama, nimemisi.
Toka nenda kalale ndani.
Baby, najisikiaje kuwa hapa?
Najisikia vizuri.
Eti nzuri sana bibi wangu. Unajua ndio maana nakupenda. Unajua hiyo?
Nalijua.
Nakupenda sana mpenzi wangu. Na muda mwingi sana mimi napatikana hapa. Kwa ukiwa na shida yoyote, tatizo lolote, unaweza ukaja hapa. Sio, umenielewa mpenzi wangu?
Nimekuelewa.
Endapo ukiwa na shida na tatizo lolote, basi ukija hapa mimi unanikuta. Relax sana mpenzi wangu.
Kweli.
Yeah. Unajua nakupenda sana.
Sawa, hata mimi naona tu.
Sorry baby, kuna simu ya kazi. Sorry baby, ni simu ya kazi. Na hii niambie.
Sorry baby. Ni simu ya kazi. Ehe, niambie.
Lili ni nani yako?
Mbona umebadilika ghafla?
Nataka uniambie Lili ni nani yako?
Okay, sorry baby. Sikukutambulisha mapema. Lili ni mfanyakazi mwenzangu. Kwa nafanya naye kazi.
Unanifanya mimi kuwa ni mtoto mdogo eh? Unaniona mimi sina akili. Mimi ni mtu mzima na naelewa. Nimeona kabisa meseji za makopakopa hapo mnatumiana. Hapo sasa hivi unaniambia ati Lili ni mfanyakazi mwenzangu. Niambie Musti, Lili ni nani yako?
Baby, kwa hiyo unashindwa kuniamini? Nimekwambia Lili ni mfanyakazi mwenzangu, sina mahusiano naye yoyote.
Musti, usinifanye mimi ni mtoto mdogo. Nimeona kila kitu kwenye simu yako.
Baby, please, naomba usinifikirie vibaya. Tambua kuwa mimi nakupenda wewe. Na ndio maana muda huu nipo na wewe. Lili ni mfanyakazi.
Acha kujiongelesha, utaniambia nini hivi nikuelewe Musti? Kwa nini unanifanyia hivyo?
Baby, please, naomba usinifikirie vibaya. Tambua kuwa mimi sipendi nikuuzi na sipendi ukose amani mpenzi wangu.
Kwa hiyo wewe ndio ulijali sana. Mimi sikutoshelezi. Okay, fine. Endelea na umalaya yako.
Chinuni. Chinuni.
Kapteni amekataa kata kata, na tena amesisitiza ukae mbali na maisha yake.
Plan B.
Chia na haso kidume natokwa na majasho, nipate pesa nikale sangala na sato. Sister du, usintingishe mataa, maana hata huku kwetu ya nyama nyama sana ya, au napiga ili hapa ili ya napata la kusikia hii habari eti demu leo ni chiti amepatwa na ajali amekufa. Nasikia hali si shwari, hasa najiuliza vipi binti alikuwa na swali maswala mnaitikia ajibu analo mzungu. Sister du mwenyewe mzuri, ila alikuwa ananuka tu mkuu. Hiyo iti baba, watu anajua. Mwisho siku pale anakumbatiwa mipesa kibao ni. Wow, nyama babangu. Vitu kama hivyo tamu. Ah, mamtu huyo.
Hivi Bigi, unajielewa kweli wewe mwanaume?
Sasa kitu gani tena?
Hivi una mwezi wangapi sasa? Hujui mwanao anakula nini, anavaaje, analalaje? Yaani upo upo tu na hali yako unajua ile halisi ya maisha yangu.
Ah, mamtu wewe. Yaani wewe ndio kunitokea kama hivyo au sio? Sasa unaongea na mimi lakini unaongea kama unatangaza tu ili mradi iwe nini sasa? Huyo mimi damu yangu. Umeelewa? Huyo mimi damu yangu na ndio maana mimi nikipata uone vipi nakuja chapu na mgea mwanangu afu kisha nasopa, lakini uko na kimya, mimi nimekosa. Lia sielewi.
Kwa hiyo wewe kila siku ni fungu la kukosa, si ndio? Sasa basi kaa na mtoto wako ili mkose wote.
Ah, leye chimami usinifanyie hivyo bwana. Ah, leye. Njoo. Mademu mwingine jao kinyama. Sasa mimi mtoto namfanyia nini? Toa, nyamaza mwanangu, nyamaza mwanangu, nyamaza. Mamako chizi, mamako jau. Nyamaza mwanangu. Nyamaza. Ah. Sasa ng'anya tena ulimuona baba mazingira kama haya.
Babu.
Wenyewe hivi babu, mbona mnacheka nini?
Wewe vipi? Mbona kama hivi?
Baza wewe acha. Yaani huwezi amini, yani jana kwamba maskani ushanisoma mwanangu. Yaani mwenyewe mlivyotoka tu wewe tia mguu. Amekuja ameniwakia kinyama rafiki yangu. Alafu isitoshe zaidi mbaya zaidi ameniachia huyu mtoto. Na usiku kucha mtoto analia analia anachojilia hata sikijui kitu gani rafiki yangu.
Ah? Anahitaji nyonyo, mpe nyonyo huyo. Mtoto anataka nyonyo, mnyonyeshe huyo. Nyonyo babu.
Wewe unaongea nini babu?
Mnyonyeshe babu huyo.
Wewe nyimbo mnaongea blokeni wanangu vipi? Hapo sasa sikizeni nyinyi, siongee na nyinyi au sio bwana? Mimi naongea na mwanangu, nyinyi mnaingilia nini? Hii show haiwahusu. Hapo mimi sichekeshi na mtu yoyote, sijui mnanielewa wanangu. Kausheni babu.
Kwa hiyo ikawaje?
Wewe vipi bro? Mimi service ile dakika hii hapa. Kama unavyoona hapo hapo.
Sikia. Twende.
Twende wapi sasa?
Wewe nifuate. Chimami. Chimami.
Hey.
Wasikiliza. Hapa mna mtu. Kwa cha msingi mshushe mtoto, mweke pale, mamake akirudi atamkuta.
Ah, mke. Hasa pana mwachia nani huyo mtoto?
Unataka utaki?
Hasa pana mwachia nani bwana ndugu yangu lakini?
Unataka utaki?
Fresh, wewe mchukue basi tumtoe.
Wewe mwache hapo, akija mwenyewe atamkuta. Sisi tunaondoka.
Poa. Subiri mama eh. Baadaye narudi sawa? Kamanda.
Jamani, mnataka nini kwangu? Niacheni niende nyumbani.
Chinunu, tambua kuwa ni kila kitu kwangu na siwezi kukuacha hata siku moja.
Sikupendi. Sikupendi na nakuchukia.
Nakupenda.
Unipendi na unanichukia. Rembo kama wewe. Nisikilize Kinunu, nakupenda na nakuhitaji, siwezi kukuacha.
Niache.
Kapteni. Usifanye hivi. Hii familia yetu hii. Punguza jazba basi kapteni.
Oa. Sela tula basi.
Wewe naye vipi mwanangu na wewe babu?
Tula niga.
Uko vipi tumia akili?
Sasa mwanetu tunayumba wapi wewe?
Sikuamini macho kwa kilele chokione vinye wewe, moyo mapigo mbona nagonga yenyewe, kipi ambacho kilichonishawishi niwe nawe kwenye shamba la bibi eti nimepanda mawe chununi mai chununi, usome ufumba macho chununi mai chununi, ona mbele sioni michununi mai chununi, usome ufumba macho chununi.
Samahani sana. Nilikuwa mjinga. Sikujua kama atatokea yale.
Muki, asante sana kwa kila kitu.
Usijali chochote kuhusu mimi. Bali kuwa makini sana na Musti. Hawezi kuwa mtu mzuri kwako.
Chinuni. We Chinuni. Hivi una akili timamu mwanangu? Tokea saa 5 nimekutuma mpaka saa hizi, afu umefika nje ya geti unashangaa.
Hamna mama, kuna kitu nilikuwa naangalia hapo mara moja.
Unamjua mzee Ngozi alivyo. Unanitafutia nini mimi? Hebu nipe kikapu mimi nikapike. Pumbavu mkubwa.
Bigi, shemeji, hebu acheni utoto jamani. Sasa hivi mshakuwa watu wazima. Na isitoshe nyinyi wazazi na mtoto mdogo ambaye anawategemea. Lakini maisha kila siku kuweka ligi, kila siku kukomoana, mnayemkomoa ni mtoto. Hebu badilikeni basi jamani.
Shemeji, huyo rafiki yako ndo ajielewe.
Toa, nani ajielewe mwanangu?
Mimi sio
Unaona mambo yako naambia mimi sijielewi mimi.
Ah wewe, sikilizane basi. Tumetena hapa tuweke mambo sawa, nyinyi mtaka kugombana gombana. Piganeni basi. Piganeni.
Wa kapteni wa tinta kitawa unakutana na Muki, Sela Muki anatoka na shemeji Chununi yani. Mix wamekumbatiana yani.
Tumetena hapa turekebishe mambo, tuweke mambo sawa. Nyinyi mtaka kugombana, maana yake nini sasa? Ah, mafei shida nini?
Shemeji, Bigi amenisusia mtoto. Hajui chochote kuhusu mtoto, nahangaika peke yangu. Na isitoshe, yaani yeye ni yupo yupo tu mtaani basi. Lakini kuhusu huduma nipambane na mimi mwenyewe. Mimi nimechoka. Mambo kusaidiana tusaidiane. Au yeye anaona mimi amenikomoa alivyonitia ile mimba.
Bibi Gesha nieleza kila kitu. Na amejutia makosa yake. Pia uko tayari kubadilika.
Kweli Mafei. Sawa. Mimi naomba tuyamalize tu. Na isitoshe mimi nitabadilika sana.
Mimi haina shida kama uko tayari kubadilisha na kumlea mtoto wako, huduma zote zinazotakiwa, mimi kwangu haina shida.
Sawa. Kifupi tu niseme kwamba lisaa tumelimaliza. Hamna kipengele tena kuhusu hilo swala. Kwa kilichobaki peaneni mikono tumalize hilo swala. Peaneni mikono. Sasa si mpeane mikono, kwani kuna shida gani? Mnapeana mikono kama hivi, si hivyo safi. Jambo sisi tumelimaliza.
Ehe, shoga yangu, ganda hivyo hivyo tena, ganda kama samaki. Leo mguu wako mguu wangu. Nataka nikamwone huyo mwalimu wako anaokurudisha shule saa 3 za asubuhi.
Ila mama, mimi nimeruhusiwa.
Umeruhusiwa eh? Tena usinitanie kabisa. Siogopi dudu, siogopi mende. Utanikoma. Twende huko huko.
Maskini. Wewe Niram, unanichezea eh? Naona unanitania. Hivi shule ni huku au ni huku? Haya, twende haraka sana. Yaani wewe mtoto nitakukinda. Mtoto malana wewe, mtoto utaki shule, yaani wewe mbabaifu. Leo utaona leo. Leo! Yaani mtoto wewe, uogopi dudu wala mende. Jamani, ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Huyu mtoto nilimzaa wapi? Motoni au wapi? Leo yani, hata sielewi jamani. Leo atakoma, atanijua mimi nani. Mtoto kila siku unanieleleza, hutaki shule. Hivi kwa nini hasa mwanangu eh? Hivi kwa nini eh? Sinakuuliza wewe. Eh? Kwani yuko wapi mtoto? Kashanikimbia. Makubwa.
Sikuamini macho kwa kilele chokione vinye wewe, moyo mapigo mbona nagonga yenyewe, kipi ambacho kilichonishawishi niwe nawe kwenye shamba la bibi eti nimepanda mawe chununi,
Chununi! Chununi! Mbona maji yamwagika?
Shikamoo baba.
Marahaba. Uko sawa?
Ndio baba.
Are you sure?
Yes dad.
sioni michununi, mai chununi, usome ufumba macho chununi, mai chununi, ona mbele sioni mi chununi, mai chununi,
Muki, asante sana kwa kila kitu.
Poa, vipi bro? Fresh. Fresh. Umeshinda bingo nini mwanangu leo? Mbona cheka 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 unaona fly leo vipi yani?
Hamna, kawaida.
Kawaida wapi unataka kunigea zako tuseme mimi sema sikuomba cha nini mwanangu? No, nikatai kawaida tu. Alafu hivyo juzi umefanya kitu gani blaza? Eh? Yale mapenzi ya watu unaingilia ndugu yangu anakuhusu. Eh? Kitu gani sasa unachokifanya ndugu yangu? Wale kila siku wale maugomvi yashazoea. Wewe unaingilia nini sasa ndugu yangu? Acha bwana habari hizo babu.
Begi. Hata siku moja katika maisha yangu siwezi kushuhudia kuona mwanamke ananyanyasika mbele yangu na mimi nikakaa tu hivi. Kitu ambacho hakiwezekani.
Ah. Hey. Unajikuta nani? Rambo au Donieni? Eh? Yale mapenzi ya watu ndugu yangu. Ah, sasa shagombana na kapteni. Kitu gani sasa ukipata? Alafu vitu vingine viache vikupite. Unaweza kujitafutia matatizo ndugu yangu. Lakini wewe ukajikuta pale shababi nini kitu gani? Ushafeli. Yaani katika mtu ulifeli pale ushafeli ndugu yangu. Ushanuniana na bosi inakuwaje?
macho chununi, mai chununi, ona mbele sioni mi chununi, mai chununi.
Yaani hapo umefeli ndugu yangu.
Mke wangu.
Bebe.
Na kitu nataka tuongee kidogo.
Sawa, hamna shida mume wangu.
Mwenendo mtoto wetu sasa unaonaje?
Nani? Chinuni?
Kabisa na mtoto ngapi? Tuna mtoto mmoja tu au kuna wengine hapo ndani?
Mwenendo wake mimi naona upo vizuri mume wangu.
Unaona hakika? Unaona hakika maneno yake mzuri. Wakati mimi mwanangu nishakuona kama mara ngapi amerudi saa 3 usiku. Wakati shuleni anatoka saa 8 mchana. Inakuwaje mtoto anarudi saa 3 usiku afu mzazi umekaa kimya tuongee chochote? Unaona maneno mzuri wa mtoto kurudi saa 4 saa 3 usiku?
Hapana mume wangu. Sikiza baba Chinuni. Mtoto alikuja kuniletea taarifa kwamba ameambiwa kuna masomo jioni, itakuwa tulipia shilingi 500. Kwa sasa hivi katika hela yake ya matumizi namuongezea na 500 ya masomo jioni mume wangu.
Wewe ulifuatilia na swala shuleni kwao?
Nilifuatilia mume wangu. Ondoa shaka.
Sio kweli.
Hapo sasa.
Sasa nakwambiaje? Mtoto anashindwa kumlea. Na kuonya tena, umfuatilie mwanao kwa undani ujue tabia zake. Na hela nyingi umlipia ada mtoto. Mtoto wenyewe mmoja tu. Sasa ndio akaribika mtoto huyu. Hapa ndani ukaya. Nyumba tuna chungu hiyo. Nakwambia kabisa mfuatilie mtoto wako vizuri kabisa. Nishaongea kama baba. Unagombana mimi, mwachie mwanao aharibike.
Mume wangu ondoa shaka juu ya hilo. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Ondoa shaka kwa hilo.
Umfuatilie mtoto ujue kwa undani wake. Mtoto anaharibika sasa hivi huyu.
Sawa mume wangu.
Mimi nipo ndani huko naangalia TV na toka.
Ah, mzee Ngozi.
Unajua mwenyewe.
Ah, mume wangu.
Mai chununi, ona mbele sioni mi chununi, mai chununi.
Wewe kusoma. Wewe kusoma. Una shida gani? Nakuuliza una shida gani? Ah, wewe bubu au? Kiziwi. Sasa kumbe una shida gani sema?
Nilikuwa namuulizia Muki.
Ah, kumbe kuongea unajua unaletea mimi mapozi au vipi? Sikia sasa kama unavyoona hapo ile Muki nini? Hayupo. Una shilingi ngapi hapo nikupeleke mtaani kwake?
Nini?
Unaunga bei gani nikupeleke mtaani kwake nini nini nini? Ah, kijelo anieleza unajua unakaa mimi mwanafunzi wa shule. Sema baridi hivi. Wewe umeona ule mlango? Umeuona vizuri kwanza? Pale ndo Muki unamkuta. Ni pale ukigonga tu ile ti anatoka nje ile fresh nini nabonga naye hivi sasa mimi. Au vipi?
Wewe umepata nini? Nani aliyekuelekeza? Sikiza mtoto. Huu ni muda wa shule. Wanafunzi wenzako wako shule. Lakini wewe umekuja katika nyumba za watu kufuatilia fuatilia watu, si ndio? Alafu nikwambie kitu kimoja. Naomba ukae mbali na maisha yangu. Mimi sio mtu mzuri kabisa. Umeelewa?
Muki, kwani unashindwa kutambua hisia zangu? Haujui kama nakupenda?
Sasa nikwambie mtoto.
Wacha nitafutie matatizo kwa kapteni. Lakini bado unaitoshi, unataka kumtafutia matatizo kwa serikali. Sikiliza. Naomba uondoke. Nikifumba macho nikifumbua, sitaki nikuona mbele ya macho yangu. Moja. Mbili.
Mai chununi, usome ufumba macho chununi. Mai chununi, ona mbele sioni mi chununi. Mai chununi.
Mzigo ndio huu hapo umekamilika. Na ninahitaji pesa zangu zikija hapa ziwe zimekamilika.
Sawa kapteni.
Naweza mkaenda. Ila Muki utanisubiri. Sina maneno mengi ya kuongea. Naomba ukae mbali na shamba langu.
Sikuamini macho kwa kilele chokione vyenye wewe, moyo mapigo mbona nagonga yenyewe, kipi ambacho kilichonishawishi niwe nawe kwenye shamba la bibi eti nimepanda mawe. Chununi, mai chununi, usome ufumba macho chununi.
Wewe umefuata nini hapa?
Mai chununi, ona mbele.
Ulifuata nini kwetu wakati wewe jana ulinifukuza kwenu?
Chununi, nimekuja kukuomba msamaha. Najua nimekosea sana jana. Sikupaswa kukufukia kiasi kile. Lakini kumbuka mimi na wewe ni mtu wa shemeji yake. Haipendezi mnavyoonekana karibu.
Sikia nikwambie, mimi Musti sio mpenzi wangu. Alikuwa tu ananitongoza na baada ya kugundua kwamba sio mwaminifu, anachezea tu wanawake na anaacha. Ndio nikaamua nikakufuata yeye, na kama angekuwa mpenzi wangu ndio ningekwambia nakupenda, au kwa sababu mimi
Sawa. Basi natosha. Nimekuelewa.
kweli umenielewa.
Ndio.
Kapteni, tumetikia wito. Vijana wako wote tumefika hapo.